Mpango wa Rais wa Marekani Bwana Donald Trump kuhusu Gaza umefeli. Mpango huu ambao ulikuwa ni wa kuichukua Gaza lakini pia kuwaondoa raia wa Kipalestina wanaoishi huko Gaza unaonekana kushindwa baada ya mataifa ya Kiarabu kuchukua nafasi katika ujenzi wa Gaza bila kuwaondoa wakazi wake. Hata hivyo, Bwana Donald Trump amekuja na mpango mwingine ambao umeanza kutekelezwa na Israel. Wakati huu mpango wa sasa ni kuhakikisha Israel inakuwa na silaha hatari, lakini pia mpango huo ni kwa ajili ya kushambulia maadui wote wa Israel kwa wakati mmoja. Wakati huu Israel imeanza mashambulizi huko katika taifa la Syria. Israel imeona moja kati ya maeneo ambayo ni hatari kwa upande wake ni pamoja na Syria, njia ambayo ni ya kuiwezesha Iran kuwezesha kupitisha silaha na kuzipeleka katika makundi ya wapiganaji, ikiwa ni pamoja na makundi ya Hizbullah, lakini Wahouthi wa Yemen na hata Hamas. Sasa Marekani imekuja na mbinu hiyo kuhakikisha kwanza inaharibu miundombinu msingi katika nchi ya Syria, lakini iweze kuwa na maeneo makubwa zaidi na iweze kuyateka maeneo mengi zaidi huko Syria. Israel imeteka maeneo ya Golan Heights tangu miaka 1970 na ni baada ya vita vilivyopiganwa, vita vya siku 6, ambapo Israel ilishinda vita hivyo na kuliteka eneo la Golan Heights, moja kati ya maeneo ya milimani. Hata hivyo, wakati huu Israel kwa kushirikiana na utawala wa Rais Donald Trump imeahidiwa idadi kubwa ya silaha nzito kwa ajili ya mapambano. Wakati huu ikiwa vita vimesimama, Israel inaendeleza mashambulizi katika eneo lingine la Wapalestina, eneo la Ukingo wa Magharibi, baada ya kuiharibu vibaya Gaza ambayo mataifa ya Kiarabu yameahidi kuijenga. Sasa mpango ni kuharibu katika eneo la Ukingo wa Magharibi, lakini pia kuiharibu kabisa Syria. Katika siku za hivi karibuni, makombora mazito yamerindima huko Syria. Makombora hayo yameharibu miundombinu ya silaha za Syria, lakini pia makombora mengine yakarindima katika Ukingo wa Magharibi. Huo ndio mpango wa sasa wa Israel, na inadaiwa kwamba muda si mrefu Israel huenda ikaanzisha mashambulizi huko Lebanon pamoja na nchini Yemen, kutokana na kwamba maeneo yote hayo ni maeneo yenye maadui wa Israel. Kadhalika, mpango huo ambao umeshindwa kabisa wa kuichukua sehemu ya Palestina kwa maana eneo la Gaza, mpango ambao sasa Marekani inatafuta njia nyingine ya kuweza kusawazisha mambo. Kwa mujibu wa Scott Ritter, mkaguzi wa zamani wa silaha wa Umoja wa Mataifa nchini Iraq, ambaye pia aliwahi kuwa afisa wa ujasusi wa majini wa Marekani, anasema uhusiano wa Marekani na Israel katika mpango wa kuwaondoa kwa nguvu wa Palestina upo pale pale, na sasa inatumia njia nyingine ya kuweza kushambulia eneo la Ukingo wa Magharibi, lakini pia inashambulia maeneo ambayo yamewekwa kambi za wakimbizi. Katika mahojiano ya Sauti, Ritter, mwandishi wa kitabu kitwacho Deal Breaker, Donald Trump and the Unmaking of the Iran Nuclear Deal, alijibu maswali kadhaa yaliyoulizwa kuhusu Gaza, ikiwa ni pamoja na mpango tata wa rais wa Marekani kuhusu Gaza na uimara wa makubaliano ya usitishaji vita huko Gaza, huku kukiwa na ukosefu wa kujitolea kutoka kwa upande wa Israel. Lakini je, ni malengo gani ya Trump nyuma ya kulazimishwa kwa watu wa Palestina kutoka Gaza? Je, inawezekana kijeshi kwa Trump kutekeleza mpango wake huko Gaza? Na je, unadhani nchi za Kiarabu zitatii mpango huo? Ni moja kati ya maswali aliulizwa Bwana Scott. Anadai kwamba siamini kuwa mpango wa Trump unaweza kutekelezeka. Ni wazi kuwa mataifa ya Kiarabu hayatatii mpango huo, lakini yamejipanga kwa ajili ya kuijenga Gaza. Pia haiwezekani kwa Marekani kutekeleza mpango huo. Kwangu mimi, dhumuni zima lilikuwa kuweka ulimwengu wa Kiarabu katika hali mbaya, ambapo wangehitaji kuja na pendekezo la kupinga ambalo ndilo hasa limetokea, na Misri sasa inapinga, itachukua jukumu la ujenzi upya, na Saudi Arabia imeonyesha nia yake ya kuandika hili. Ni mwanzo wa mchakato wa mazungumzo na ndivyo mpango wa Trump ulivyokuwa unahusu. Lakini juu ya hili pia ni wakati ambapo Israel kwa kushirikiana na Marekani imeandaa mpango mwingine ambao ni kufanya mashambulizi mazito katika mataifa ya Kiarabu ambayo yatenda tofauti kabisa na matakwa ya Marekani. Hii itasababisha nchi hizo za Kiarabu kutii kile ambacho Bwana Trump anakieleza, na anaeleza zaidi Bwana Scott. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.